Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa khairat, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa sadaqat, na alhamdulillah wingi kati yetu anautumia vizuri mwezi wa Ramadhan kwa kuwasaidia wasiojiweza, kuwafuturisha wale ambao hali zao ni duni. Lakini maal asaf, huyu Muislamu ambaye anawajali marafiki zake, anawajali ndugu zake, inawezekana kwa kuwa mama yake au baba yake yuko mbali na macho yake, hajui nini anakula, hajui nini anakunywa, ile hali anawahudumia wengine, anawafuturisha wengine, anawavisha wengine. La, ma hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiwa unawajali ndugu zako katika iman, au la zaidi uwajali wazazi wako, kama qala alayhi salatu wassalam, alipojiwa na mtu mmoja anamuuliza, ya Rasulullah, man haqqu nnasi bihusni suhbati au man haqqu nnasi bihusni sahabati, ewe mtume wa Allah, ni mtu gani ambaye ana haki zaidi kuonja wema wangu? Faqala alayhi salatu wassalam, ummuk, mama yako. Qala thumma man, baada ya mama yangu nani? Qala ummuk, akamwambia namba mbili ni mama yako. Qala thumma man, namba tatu ni nani? Qala ummuk, namba tatu pia ni mama yako. Qala thumma man, namba nne ni nani? Qala thumma abuk, baada ya hapo ni baba yako. Haipendezi na wala si katika Uislamu nyumba yako kusheheni wageni wakifuturu pamoja nawe, wakifurahi pamoja nawe, wakikuombea dua, lakini wakati huo huo hujui baba yako amelala na hali gani, hujui mama yako amelala na hali gani. Kutakuwa na kheri gani kuwafanyia ihsan watu wengine, ile hali wazazi wako wanakuhitajia, lakini hawajui watakupata vipi. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Tuwajali wazazi wetu wawili, sawaan wako mbele ya macho yetu au wako mbali na macho yetu. Na mzazi wako hajawa waduni katika hadhi mpaka adhihirishe mahitajio yako au mahitajio yake kwako wewe. Usisubiri ombi la mzazi wako kwako kwanza, mwanangu hali ni mbaya, sina iftari, mwanangu hali ni mbaya, sina mavazi. Huku ni kuwadharau wazazi wawili, huku ni kuto kuwatendea haki wazazi wawili. Ikiwa inafikia hatua baba yako na mama yako hapati kheri yako, hapati ihsani yako illa baada sual, isipokuwa baada ya kukuomba wewe, huwaheshimu wazazi wako wawili, hutambui nafasi ya wazazi wako wawili. Mama yako alikuwa anakuhudumia kwa lugha ya ishara, ukiamka anajua unahitajia kwenda kujisaidia, ukilia anajua una njaa unahitajia kunyonya, wala hakuwa anasubiri kauli yako, bali anakutambua kwa mujibu wa hali yako. Sasa kwa nini umpe tabu mama yako, baba yako, ajielezee kwamba ana shida ndiyo apate msaada wako, ajielezee kuwa ana matatizo ndiyo apate ihsani yako? Kalla wa alfu kalla. Anza na yule ambaye yuko karibu na wewe.